Well, inaweza ikawa Kajala sasa hivi yupo katika mahusiano mengine, au tunaweza tukasemaje kama vile amechumbiwa, right? Na hisi iko ni Kiswahili fasaha kwa sababu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, katika biography yake pale ukisoma vizuri ameandika taken and then akawa ameweka na kile kipete, ki emoji cha pete, and then baada ya hapo hajaandika kingine chochote. Lakini pia tukumbuke last time Kajala alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, na baada ya hapo alimchumbia, tunafahamu akawa ni mpenzi wake, mchumba wake official. So baada ya pale kuachana alikuja akatoa ile mambo ya taken and all that. So baada ya muda mrefu kweli kweli, this time around tena tumeona Kajala kupitia katika Instagram yake ameweka taken, japokuwa mahusiano yake sasa hivi yamekuwa it's a little bit private I think, kutokana na mambo ambayo ameyapitia hapo nyuma alipokuwa kwenye mahusiano na Harmonize. So ameandika hivyo taken, lakini bado haijajulikanika huyo mpenzi wake au mtu ambaye amekuwa yuko naye kwenye mahusiano ni nani, lakini pia hajaweka kuthibitisha pete ile ya uchumba kabisa, yani kumuona kabisa ameivaa mkononi and something like that. So what do you think kuhusiana na hiki kitu ambacho Kajala amekiandika kwenye biography yake kuhusiana na hiyo taken? Do you think it's taken really kwamba yuko kwenye mahusiano na sasa hivi amechumbiwa, ni mchumba wa mtu? And let me remind you kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Kajala ni new bibi in town, mabibi wa kisasa hawa ambaye tunafahamu sasa hivi mtoto wake Paula amejifungua na ni bibi. What can you say? Of course ni bibi. So hiyo swala hilo la Kajala kuwa kwenye mahusiano tena and then taken and then mjukuu and all that, so mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, watu wakawa wanajiuliza like hii kitaalamu imekaaje hii? Hebu tuambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakusha Dela Cruz.